Kenya kuna Wakenya milioni 45 na wao wako na haki kama vile viongozi wako na haki, na mambo yao kwa sasa wanajali sana vile watoto wao watasoma, vile biashara zao zitaamka tena, vile nafasi zao za kazi zilizopotea zitapatikana tena, vile tutafufua uchumi, vile tutahakikisha kwamba corona haiwezi kudhuru wananchi wengi. That is the primary concern of every Kenyan in Kenya today. And therefore, as spiritual leaders tell us, we must not invite the spirit of selfishness in whatever we do. We must be minded that 45 million Kenyans have clarity in what is priority to them at the moment.
Who are these who are instructing him? And since he has told us, people must now take what they told others to do. They must take political responsibility. If you have been mentioned as having given illegal instructions, don't tell us like those who told us before that they would rather die than resign. Please leave public office. Huwezi tumia pandemic kama hii kuiba pesa ya wagonjwa na watu wanakufa.
Na mbunge wa